Karibu tena katika channel yetu ya Vinei TV, na leo tunakuonyesha jinsi gani unaweza kuongeza speed ya simu yako, uwezo wa kufanya kazi wa simu yako. Kama unavyoona hapa, ni kitu kimoja kirahisi sana iwapo ukitazama video mwanzo hadi mwisho kiumakini. Kama unavyoona simu yangu iko slow kidogo, nikislide, nikifungua vitu vinafunguka kiuzito, na hii ndio speed ya kawaida ya simu nyingi. Lakini asante kwa kufanya hivyo. Na maanisha ukisubscribe utakuwa unapata video zetu zote zinazofuata, na ukigusa alama ya kengele utakuwa unapata taarifa kila tunapoachia video mpya. Kama unavyoona simu yetu ndiyo hii, haina uwepesi ule wa kasi sana. Sasa leo utastaajabu. Kwanza fungua setting. Yes, utafungua setting ya simu yako na kisha utaenda kufanya kama ifuatavyo, na kuhakikishia ukifuata kama ninavyoelekeza utastaajabu na utakuja kucomment kwamba Vinei, that is it. Ukifungua setting utaenda about phone. Kila simu kuna hili neno ikiwa ni Android. Chini kabisa kuna neno limeandikwa build number. Utagusa hili neno mara 7 kwa haraka haraka, utalidonoa donoa, kisha utaambiwa now you are a developer. Mimi tayari ni developer na ndio maana nimeambiwa no need, you are already a developer. Ukirudi utakuta neno kama hili hapa, developer option. Ni neno ambalo litatokea iwapo utagusa build number mara 7. Kisha utatakiwa kuweka tick kwenye developer option ili kuruhusu uanze kufanya kazi kama developer. Chini kabisa, yes, utakuta maneno kama haya hapa. Chini kabisa ya developer option utagusa neno background process limit. Hili hapa ninalokuonesha. Ukigusa neno hili utakuta ipo kwenye standard limit. Neno hili lina maana applications zinazotumika background. Ili simu yako iwe speed, hakikisha hakuna application zinazotumika background nyingi. Basi utaruhusu application moja ndio iwe inatumika background au mbili. Lakini ukitaka iwe speed zaidi utaweka no background process. Lakini sisi acha tuweke moja kwa sababu hatutaki ile speed ya ajabu sana. Lakini ukiweka no background process utastaajabu mwenyewe. Kitu hiki ni kawaida sana na kipo toka zamani. Utapanda juu kidogo utakuta maneno matatu haya hapa: window animation scale, transition animation scale na animation duration. Utaweka animation scale 0.5x kama hii hapa ninayokuonesha. Hii ni speed ya simu yako kufanya mambo. Kisha transition animation scale pia utaweka 5. Wao utakuta wamekuwekea 1x, wao utaweka 0.5. Na animator duration scale pia utaweka 0.5. Lakini kama unavyoona juu hapa umewekewa neno animation off. Sasa nakuambia weka neno animation off kisha ushuhudie maajabu ya simu yako itakavyofanya. Maneno haya matatu nilikuwa nimewekewa animation scale 1x na mimi nimeweka off. Ukiweka off sasa tazama kitu ninachokifanya hapa. Tazama speed hii inakuwa inafanya mambo kwa haraka tofauti na mwanzo. Kama unavyoona nafungua mambo kwa haraka, haichelewi kuload, yani ni haitaki kuonesha mbwembwe. Ukidonoa kitu kinafunguka chap tofauti na kawaida. Najua ukifanya utastaajabu sana na utashukuru sana kwa hilo. Kwa wale simu zao zinao stack, kwa wale ambao simu zao zinakuwa nzito wakifungua data, hii kitu itakusaidia sana. Na hata kama sio nzito, basi ukitaka tu simu yako inafanya mambo kwa spidi, fanya hii mbinu. Nimeandaa video kwa ajili yako, basi usisite kulike ili kunipa motisha. Ukiwa na lolote toa comment. Asante kwa kusikiliza. Naitwa Panther.
Asante kwa kutazama, na hii.